Ati when I was away, Nyakabodo alikanyaga Kapunye mpaka akalia. Kumbe Kapunye kanesalia na kanajifanyaga kako na roho imetengenezwa na simiti, hako kashetani. Unalia nini? Ati unalilia bwana yako? Wewe si ulimaliza mse ile wakati ya COVID na stress, ukampatia ma stress mpaka ukamaliza step your co-wife, na bado unataka kumaliza mtoto yako. Ghasia. Anytime you want to kanyaga Kapunye, Nyakabodo, wake me up and congratulations. Kapunye ni Delila. Kapunye ni kama Jezebel. She deserves no mercy whatsoever. Wakati yoyote unakanyaga Kapunye niamshe saa 6 usiku. Nitakusaidia kukanyaga huyo mke wa shetani. Thank you.
Rachel. Rachel. Umefungua platform nitusiwe na bwanangu. Mimi Rachel. Mimi Diana. Hii au platform mayanya gi chuora motho. Kachung' kodi maumi aumi kaka nyathiwa kaka nyamera. Moyanya e platform ni. The first time I defended you, Rachel, was the first time Mwakio alienda akaleta obituary ya bwana yangu kwa platform yake. Obituary ya bwana yangu ilitolewa kwa Google ikaletwa kwa platform ya Mwakio kwa sababu nilikudefend Rachel. Rachel, my own children waliletwa kwa Mwakio kwa sababu nilikudefend. Alafu leo huyo Meru Priti umekaa naye kwa platform, Mwakio alikuwa na kutusi usiku kucha, mimi nikakudefend. Meru Priti alikuwa hapo na ni rafiki ya Mwakio. She never for one day told Mwakio to stop insulting you. Alikuwa anatumia Mwakio gifts ukitusiwa. Hakuwahi simama kukataza Mwakio kukutusi, lakini sisi tulisimama na wewe ukitusiwa, ukiitwa tasa, ukiitwa maneno yote, ukiitwa malaya. Leo ninaitwa malaya kwa live yako.